Na mke wako umeoa?
Nikimpigia simu yangu apokei.
Ndoto gani hiyo umeota nayo?
Yaani mimi nimeota mwanangu umefumaniwa.
Mimi nakupenda na nataka upendo huu usiishie tu kwenye kuchezeana, nataka nikuoe.
Niambie mume wangu kama nimekukosea. Nipo tayari mimi mume wangu nikuombe radhi.
Sasa yule mama yule ndo mzambiki mkubwa yule.
Kumbe ndo maana.
Upendo ni vitendo. Nashukuru kwa hilo.
Tunasema kauli nzito ya mwisho, achana na yule kijana, na endapo utaleta ukaidi.
Yaani pia utakiwi kucheza rafu.
Afu mbona uelewi? Mbona king'ang'a wewe?
Lo, iweje mwanangu awe na mambo kama hayo?
Nakupenda. Kwani hujui hilo?
Najua.
Tulia kwenye ndoa yako. Mume wako anakupenda. Kwa nini usitulie kwenye ndoa yako? Yeye anakugharamia kila kitu, yani hata huruma huna. Ukiumwa ni mumeo, umekula ni mumeo, unavaa ni mumeo. Mimi nilijua labda utakuja hapa utasema, damu kubwa, naomba unisaidie. Nataka ndoa yangu iwe na amani ndani, nitulie na mume wangu. Eti mtu wa nje, mwanaume wa nje ndio uje umtengenezee hapa dawa? Yaani yule pale anakupenda kwa sababu wewe uko kwako, uko kwa mume wako, tayari una ndoa yako. Anataka kuharibie wenzako, mabinti wenzako kama wewe. Kila siku wanahangaika hapa na watengeneza, wanatafuta wanaume wa kuwaoa, wapate ndoa, watulie, wapate stara ya mwanamke, wapate heshima kwenye familia yao, watulie nyumbani kwao na wanaume zao kwenye ndoa yao. Wewe unataka kuvunja ndoa kwa sababu ya mwanaume wa nje? Nakusikitikia sana. Mwanangu, hebu futa hayo mawazo ulionayo kwenye kichwa chako. Achana nayo. Tunza ndoa yako. Unaheshimika kwa sababu ni mke wa mtu. Ukiachika kule, huyo kijana uliokuwa naye pembeni huko, sidhani kama atamudu kukuhudumia. Tena atakukimbia na hatakuoa. Kama uamini, jaribu omba talaka kwa mumeo, alafu uende kwa kijana uone kama atakuoa. Na utarudi hapa kama atakuoa kweli. Mimi koba langu hili natupa kila kitu changu. Akuoi. Tulia mwanangu kwenye ndoa. Mpende mumeo. Achana na viruka njia wa nje yao, mpenda mtelezo. Kuhudumia hawawezi. Umenielewa? Usije ukajuta baadaye. Zingatia ushauri wangu, siku moja utakuja kunishukuru. Wamkoma, wamkoma we, wanu wanu we, miti miti we, msole mabwe we, ngekuchuwe, wamkoma we, wamkoma, wamkoma. Karibu.
Asante mtaalamu.
Ingira bijege jega hasi jega hasi. Karibu sana.
Asante mtaalamu.
Habari za utokako?
Nzuri tu mtaalamu.
Naona leo ndo umekuja kukamilisha lile zoezi letu, sio?
Mapema sana. Maana nilitangia siku ile ulivyoniambia nije wiki ijayo niliona mbali.
Siku hazigandi.
Kweli mganga. Lakini yote inasababisha jua kwa sababu napata fedhea sana nyumbani kwangu.
Usijali. Leo sasa kwa sababu tena una bahati kubwa. Yaani wakulungo wamekunjua kiroho safi leo, kazi yako leo itakamilika.
Lakini mganga, kuna ubaya nikitaka kujua ni nani hapo jirani yako?
Yaani huyu yupo hapa kwa ajili ya kukamilisha zoezi letu la leo.
Ina maana huyu nani mtaalamu mwenzio?
Mbona una haraka sana kijana? Tulia.
Nimekwambia yupo kwa ajili ya kukamilisha zoezi letu. Kwa hiyo tulia, utaona hapa hapa.
Sawa, lakini unajua mganga, tulikubaliana jambo liwe la siri, na ndio maana hofu lazima niwe nayo, afu swala sio dogo.
Na ni siri, mimi natambua ni siri. Hii wakulungwa wenyewe wameamua kwamba awepo hapa ili tukamilishe kazi yetu. Bila yeye kuwepo kazi yetu haiwezi kukamilika.
Sawa mtaalamu.
Na hapa si unaona kuna boga hii?
Ne.
Ili kwa macho ya kawaida unaona ni boga. Lakini hili sio boga. Huu ni moyo wa yule jamaa.
Moyo unakuwaje? Moyo wa binadamu upo hapa, ina maana ushamaliza kazi.
Yaani hapa ni kitendo cha kuchukua hiki kisu, kuchoma tu moja tu, tunakuwa tushamaliza mchezo.
Ina maana swali limekuwa jepesi kama hivyo?
Yaani sana.
Basi turahisishe kama kumsukuma mlevi tu, nigee kisu nimalize kazi, kila mtu akaendelea majukumu mengine.
Mbona una papara mwanangu? Tulia.
Kiduku. Mganga, inakuwaje huyu yuko hapo kwenye sehemu ya kazi? Na ndio makubaliano tuliokubaliana?
Kijana, mimi sio mganga tapeli. Mimi sio mganga mchawi. Mimi nimeletwa kwa ajili ya kusaidia watu, kuwaondolea watu matatizo na sio kuwatia kwenye matatizo. Huyu ni binadamu kama binadamu wengine. Ni binadamu kama ulivyo wewe.
Lakini mtaalamu, hayo yote nayajua, lakini kazi yangu si nje ya makubaliano. Inakuwaje sehemu kama hii tuliokubaliana tunakutana huku polini watu wawili, huyu amefikaje hapa na amejuaje? Ina maana kwa kazi yangu nilokupa umeshindwa.
Sio mimi nimeshindwa, ila mizimu yangu iliyonipa kazi hainiruhusu kufanya hicho ambacho wewe umetaka mimi nikifanye, na badala yake wamenipa kazi nyingine mimi niifanye, na ndio ambayo naifanya hii leo.
Sawa mtaalamu, kwa kuwa wakulungwa wameshindwa, naomba siku ya leo niwe mkulungwa.
Kijana, umeona haya? Umeyashuhudia mwenyewe kwa macho yako, sio?
Ndio.
Leo ilikuwa wewe ni siku yako ya mwisho kuishi katika dunia hii ya sasa. Ungeenda kwenye dunia nyingine huko mbele. Kitu kidogo sana kilitaka kukupoteza. Ushukuru Mungu amemuongoza aje hapa. Light kama angetoka hapa akaenda sehemu nyingine, nini kingekupata? Tungekuwa tunaongea hivi na mimi na wewe hapa? Mke wa mtu ni sumu, ndo kama hivi. Yaani ufe kwa sababu ya mwanamke? Wako wanawake wangapi kwenye dunia hii? Kwa nini umfuate mke wa mtu? Kwa hiyo mke wa mtu ndo mzuri sana kuliko mabinti wengine hapa kijijini. Mbona wapo wengi? Umemwona yule tu? Au huna uwezo wa kutafuta ili umhudumie? Huna uwezo wa kutafuta mwanamke ambaye yupo yupo tu single, ukaingiza na wewe gharama zako ukaoa? Huna uwezo huo? Acha wewe ukawe shahidi wa kutangaza huko uendako kwa vijana wenzako wote wenye tabia kama yako, ya kwamba huu mchezo sio mzuri, kwa sababu wewe tayari umeshaona kwa macho yako nini kingekutokea kwenye haya maisha.
Ukitaka kutuona zaidi kazi yetu, subscribe Da Vinci, Utaona mambo mazuri vijana wanavyonyosha viungo, vijana wanavyoonyesha vipaji.
Hivyo hivyo.
Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi kwa mara nyingine, mimi naitwa Angeline Charles. Wengi wananifahamu kwa jina la Mama Mboni, ukipenda niite Bisimba, mtaalamu wa mambo, mganga wa aina zote, uchawi wa uzunguni, uchawi wa kijijini, baharini, wapi wapi, msituni.
Umesahau wewe ni mganga shangingi.
Nimesahau. Malaya.
Malaya.